Dank sei dem Herrn, dass wir das mit freudigem Herzen singen dürfen.
Bwana asifiwe na ashukuriwe, anayeturuhusu kuweza kuimba hivi kwa moyo wa furaha na kuweza kumwamini.
Wir wissen, alles, was Gott tut, ist gut.
Tunajua ya kwamba yote ambayo Mungu anayofanya ni nzuri na ni ajabu.
Von Anfang an, als er die Erde gegründet hat und alles,
Tangu mwanzo, wakati alipoweka misingi ya dunia na kuumba mambo yote, na yote ilikuwa ni nzuri sana, ilikuwa ni kitu fulani cha ajabu.
es war alles Herrliches. Gläubigen, wir glauben
Na sisi kama waamini tunaamini neno lake na ahadi zake ambazo alizotoa toka mwanzo na zinazotimilika mpaka katika siku zetu.
Verheißungen, die er gegeben hat, die erfüllen bis in unseren Tagen. Wir sind so froh,
Tunafurahi sana
nicht auf Menschen stützen brauchen,
kwa maana hatutegemei wanadamu, lakini tunategemea neno lisiloshindwa la Mungu.
stützen uns Gottes. Wir stützen uns auf seinen Verheißungen.
Tunategemea ahadi zake, kwa maana tunajua ya kwamba kila neno na kila ahadi ambayo aliyotamka
Gesprochen hat und kund hat werden lassen,
na aliyojulisha kupitia watumishi wake manabii
sie werden Erfüllung gehen. Ob früh oder spät,
yatatimilika, iwe haraka au ichelewe, lakini yale ambayo kinywa cha Bwana kilichotamka ni ya ajabu, nayo yatatimilika kwa wakati wake, na sio katika wakati wetu au kama vile watu wanavyowaza, lakini katika wakati wake.
des Herrn geredet hat, erfüllen nicht zu unserer Zeit oder wenn ist unsere Hoffnung,
Na hilo ndilo tumaini letu.
hier nichts herbeizerren, möchten wir gar nicht,
Hatuwezi kuleta kitu fulani sisi wenyewe, hatuwezi kukota kitu fulani kwetu, na tuhitaji hiyo pia, lakini tunafurahi kwa ajili ya kitendo cha Mungu wetu na tunafurahi sana kwa ajili yake.
über das Gottes. Oder gemeinsam lesen
Ningetaka sasa niweze kusoma pamoja nanyi neno moja la Mungu ambayo kinywa chake kilichotamka katika siku za nabii Isaya na pia shahiri fulani za Agano Jipya.
vielleicht im Neuen Wir haben Jesaja 66 gelesen, aus Jesaja 65.
Jana tulisoma katika Isaya 66, leo ningetaka niweze kusoma katika Isaya 65.
Und hier sehen wir
Na hapa tunaona na tunasikia neno la Mungu anasema hapa kupitia Isaya, nabii Isaya kwenye sura 65 kwanza kwa mstari wa 17.
hier durch Jesaja Kapitel von Vers 17, einen neuen Himmel und eine neue
Maana tazama, mimi ninaumba mbingu mpya na dunia mpya. Tunaweza kuamini hayo sisi sote? Kama Mungu alisema hivyo, hayo yatafika na yatatimilika.
Und es wird sich erfüllen, sodass man der früheren nicht mehr
Mstari wa 17, na maneno ya kwanza hayatakumbukwa wala hayataingia moyoni.
und sie keine mehr in den kommen. Ist das nicht etwas Herrliches?
Hiyo sio kitu fulani cha ajabu?
Darüber können wir als Gläubige
Sisi kama vile waamini tunaweza tu kufurahi kwa ajili ya hiyo, tunaweza kushangilia na kushukuru Mungu.
und Gott danken. 18 schon.
Mstari wa 18 nasema hapa, mstari wa 18, lakini mfurahi na mshangilie daima kwa ajili ya hivi ninaviumba, maana tazama, ninaumba Yerusalema uwe shangwe na watu wake wawe furaha.
Freuet euch und jubelt das. Ich will Jerusalem schaffen, das Volk darin, und ich will selbst über Jerusalem jubeln
Mstari wa 19, nami nitashangilia Yerusalema na nitafurahia watu wangu, na sauti ya kulia haitasikiwa ndani yake tena, wala sauti ya kuomboleza.
hinfort werden.
Mstari wa 20, hakutakuwa tena mtoto wa siku chache
Es Säugling von nur wenigen Tagen und keinen Greis
wala mzee asiyetimia siku zake,
seine Tage voll auslebt, sondern als
kwa maana kijana atakufa mwenye miaka 100, na mwenye dhambi akiwa na miaka 100 atalaaniwa.
und wer nur 100 getroffener Sünder gelten. Wenn sie Häuser bauen, werden sie auch wohnen und
Mstari wa 21, nao watajenga nyumba na kukaa ndani yao, watapanda mizabibu na watakula matunda yake.
anlegen. Sie werden dass ein anderer
Mstari wa 22, hawatajenga na mtu mwingine kukaa ndani yao, hawatapanda na mtu mwingine kukula matunda yake.
und gleich Bäume
Kwa maana kama siku za mti ndivyo zitakuwa siku za watu wangu, na wachaguliwa wangu watafurahia kazi ya mikono yao muda wa siku nyingi.
Zeit meines Hände erarbeitet sollen verbrauchen. Nicht vergeblich sollen sie abmühen,
23, hawatapata taabu kwa kazi bure, wala hawatazaa kwa taabu, kwa sababu wao ni wazao wa wale waliobarikiwa wa Bwana, na watoto wao pamoja nao.
Tod, werden und ihre Sprösslinge erhalten bleiben. Und geschehen wird es, ehe sie rufen
Mstari 24, na itatokea ya kwamba mbele hawajaita nitajibu, na wangali wakisema nitasikia.
und während sie will ich erhören. Werden beisammen bleiben,
25, Imbwa ya pori na mwana kondoo watakula pamoja, na simba atakula majani kama ng'ombe, na mavumbi atakuwa chakula cha nyoka. Hawatauma wala kuharibu katika mlima wangu mtakatifu wote, Bwana anasema.
Der Herr hat es verheißen. Und wir freuen uns seiner Zeit sich auch diese Verheißung
Nasi tunafurahi wakati hiyo ahadi itakapotimilika pia. Wapendwa, haiwezi kuwa tofauti. Neno la Mungu linabaki kuwa neno la Mungu. Ahadi zake haziwezi kubadilishwa.
abgeändert werden.
Hapa tumesikia Bwana aliahidi hivyo,
Und darauf können wir uns verlassen.
nasi tunaweza kuyatumainia ya kwamba yataonekana. Ningetaka akose uweze kusoma shairi fulani za sura 21 ya Ufunuo.
Hier ist ja
Hapa mambo mengi yaliweza kuonyeshwa kwa Yohana, na anasema Ufunuo 21 mstari wa kwanza, nikaona mbingu mpya na dunia mpya,
gezeigt worden im Offenbarung denn der erste Himmel, erste Erde waren verschwunden.
kwa maana mbingu za kwanza na dunia ya kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena.
Stimmt das nicht herrlich überein?
Hiyo hailingane moja kwa moja na yale yanayoandikwa katika nabii Isaya. Wapendwa ndugu na dada,
Es stimmt 100%.
tunaona ya kwamba ni kweli 100 kwa 100. Inasema tena mbali kadogo, mstari wa pili,
Heilige Stadt, ein neues aus dem Himmel
Ufunuo 21 mstari wa kwanza, mimi Yohana nikaona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka toka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekuwa amekwisha kupambwa kwa ajili ya bwana harusi wake. Mstari wa tatu, nikasikia sauti kubwa toka mbinguni ikisema, tazama hema ya Mungu ni pamoja na watu, naye atakaa pamoja nao, nao watakuwa watu wake, na Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao na atakuwa Mungu wao. Mstari wa 4, naye atapangusa kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwa tena, wala maombolezo, wala kilio, wala uchungu hautakuwa tena, kwa maana maneno ya kwanza yamekwisha kupita.
Ist das nicht wunderbar?
Hiyo si kitu cha ajabu, ni kitu fulani cha utukufu.
Nur im Alten Testament,
Haiko tu katika Agano la Kale, lakini pia katika Agano Jipya tunaona ya kwamba ahadi hizo ziliandikwa. Ninasemeka mstari wa 5,
da sagte der auf dem Throne Sitzende,
naye anayeketi juu ya kiti cha ufalme akasema, tazama ninafanya yote kuwa mpya. Akaniambia, andika, kwa maana maneno haya ni amini, ni amina na ya kweli. Mstari wa 6, akaniambia, imekwisha kuwa, imekwisha kuwa. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Mimi nitampa yeye mwenye kiu ya chemchemu ya maji ya uzima bure. Mstari wa 7, yeye anayeshinda atariti maneno haya, nami nitakuwa Mungu wake, naye atakuwa mwana wangu. Mstari wa 8, lakini wenye woga na wasioamini na wenye machukizo na wauaji na wazini na wachawi na waabudu sanamu na wao wanaosema uongo, sehemu yao itakuwa ile ziwa la linalowaka moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili. Mpaka hapa hili neno takatifu na la damani la Mungu. Naamini ya kwamba tunaweza kufurahi kwa maana Mungu iko katika wakati ya kuweza kutimiza neno lake na ahadi zake. Na kwa ajili ya hiyo, wapendwa ndugu, hatuwezi kuchoka kuweza kumletea shukurani na heshima na sifa. Ndiyo, wakati wote tunapokuwa hapa duniani, wakati wote tunapokuwa na ile heri, wakati angali natusimamisha hapa, tunataka tuweze kutukuza jina lake na kumwabudu.
Ich denke auch heute Morgen,
Na waza kwamba asubuhi hii tena ataendelea tena kutuzungumzia na kutubariki katika wingi wa neema yake. Tunataka tuweze kumwomba ili atujibu sasa na kutubariki sasa na aweze kuwa pamoja na sisi. Tusimame tuweze kuomba pamoja. Mungu mwaminifu, tunakushukuru pia katika saa hii ya asubuhi unayoturuhusu kuweza kusimama tena hapa mbele yako.
auch in dieser bereits dein Wort gelesen,
Tumekwisha kusoma neno lako na tunaweza kufurahi kwa ajili ya neno lako, kwa maana wewe ni Mungu wa utukufu. Ulizungumza kwa namna ya kukubalika, na wewe ulijulisha taifa lako mpango wako, na sisi walio wadogo sana ambao uliweza kujifunua kwao, ambao ulijulisha kwetu, na tunakuamini na tunatumainia maneno yako, kwa maana tunaona ya kwamba yanatimilika pia katika siku zetu.
deinem Volk,
Bwana, Hatuoni tu yale yaliyotimilika siku moja na yale yatakayotimilika siku moja, lakini tunaona yale unayofanya inatimilika pia katika siku zetu.
was einmal in Erfüllung
Tunafurahi pia sana na tunakuletea utukufu na sifa na mabudu. Tunakuomba Bwana uwe pamoja nasi asubuhi hii na utubariki, ubariki mtumishi wako ndugu yetu wakati atakapoleta neno lako, na uweze utubariki
Mit uns, o auch dein gesamtes Volk, überall an allen Orten, Herr, ob im Osten, Westen,
na ubariki yote ambayo utakayosikia, na ubariki pamoja nasi o Mungu taifa lako lote, mahali pote, katika eneo zote, iwe mashariki, magharibi, kusini na kaskazini, au nyuma huko ya pazia ya chuma. Una uwezo wa kubariki taifa lako na kufariji wale walio wadamani kwako Bwana.
und schenk uns
Tunakuomba utoe ndani mwetu yote siyoweza kukuhusu wewe, yote isiyotoka kwako, na utupatie neema neno lako kwa nguvu na uwezo. Tunakuabudu katika jina lako na tunasifu neema yako katika jina la Yesu, amina.
Dass wir wieder hier sein können.
Tunashukuru kwa ajili ya neema na heri ambayo tunayo kuweza kuwa tena hapa kwa ajili ya kuabudu. Tunafurahi sana kwa ajili ya hiyo, na tunasikia ni baraka gani inayotoka katika neno la Mungu, kwa maana tunakukubali ya ndani ndiyo ya ujao kwa yote ambayo Mungu aliyosema.
Aus dem Wort, weil wir eine innere Zustimmung zu allem haben. Wenn wir zweifeln, dann zweifeln wir
Wakati tunaposhakia, tunashakia mashaka yetu, lakini sio neno la Mungu.
Ja und
Neno la Mungu ni ndiyo na ni amina.
die Schrift sagt, Johannes,
Maandiko matakatifu yanasema, Yohana anasema, yule asiyeamini Mungu anamfanya kuwa mwongo.
nicht glaubt. Und das
Yohana wa kwanza sura 5 mstari wa 10. Na hiyo ni kitu fulani cha hatari.
glaubt.
Mtu asiyeamini Mungu anamfanya kuwa mwongo.
Deshalb sind wir froh, dass
Ndiyo maana tunafurahi, kwa maana tunaweza kuamini na kuweza kushuhudia ya kwamba yeye ni wa kweli katika maneno yake yote
damit wahrhaftig und heilig.
na mtakatifu katika makazi zake zote.
Wir mögen manches diesseits der
Inawezekana ya kwamba hatujaweza kuelewa vizuri mambo fulani
vielleicht im stillen fragen, warum muss das so oder das anders?
kwa mambo fulani ambayo iliyo milele, lakini tunaweza kujiuliza sasa, kwa nini mambo haya yanaweza kuwa hivi au kwa namna ile
Der Zeit in die Ewigkeit,
au kusi kwa namna hii. Lakini kama tunaweza kuwazia kuhusu mambo ya umilele, kila swali itakuwa na jibu lake.
ja, man wird der früheren Zustände überhaupt nicht mehr gedenken können.
Ndiyo, hautaweza kukumbuka tena mambo ya zamani. Isaya 65 mstari wa 17.
An das
Hakutakuwa hata kumbukumbu ya yale ambayo iliyoweza kuwa mbaya, isiyoweza kupendeza, haitakuwa tena, yote itakuwa imekwisha, itakuwa imemalizika milele na milele.
wird die Freude unvertrübt in
Nikusema sasa furaha ndiyo itakuwa pale bila hata wingu, hata milele na milele. Tunafurahi kwa ajili ya hiyo.
Noch ist Gnadenzeit
Ingali wakati wa neema na Bwana
ist gewesen.
alikuwa pamoja nasi.
Wege mögen manchmal verschieden,
Njia zetu mara nyingi za kuwa tofauti, lakini sisi sote tuna lengo ni ya kuwa karibu na Bwana,
aber wir haben alle eins beim Herrn um jeden Preis.
na hiyo ni kwa bei yoyote.
Der begonnen hat,
Na yule aliyeanza naye ataitimiza kwa siku ya kurudi kwake, na siku hiyo haiko tena mbali.
vollführen Tag. Dieser Tag nicht mehr fern. Alle Zeichen der Zeit
Alama zote za wakati zimeonyesha,
und wohl dem Menschen.
na bila mashaka
Damals sprach
heri watu ambao wanaiona.
zu den religiösen Führern,
Katika wakati huo Bwana aliambia wao wakubwa wa dhehebu ya kwamba hali ya anga ya dunia mnajua ihukumu. Luka 11 mstari wa 15 na 6 alisema ya kwamba lakini hamkutambua alama ya wakati.
ich euch versammeln.
Sasa mara ngapi nitaka kuweza kuwakusanya, lakini hamkutaka.
Gott hat einen Plan mit seinem Volke und es ist große Gnade.
Mungu ana mpango kwa ajili ya taifa lake, na ni neema kubwa kama tunaweza kutambua na kujua mpango huo.
Diesen Plan erkennen. Und es ist noch, wenn wir uns Plan Gottes hinein.
Ni kubwa tena zaidi kama tunaweza kujiweka na kuingizwa katika mpango huo wa Mungu.
Mose bat damals den Herrn,
Musa aliuliza Bwana,
wenn ich denn wirklich
Kama kweli nipata neema mbele ya macho yako, unijulishe mpango yako.
so lass mich dein Dann lesen wir es im Psalm
Na tunaisoma pia katika Zaburi.
Mose seine Wege
Mungu alijulisha njia zake kwa Musa na makazi zake au matendo zake kwa wana wa Israeli.
Kindern Israels.
Zaburi 103 mstari wa 7.
Geschah,
Musa alikuwa nabii na neno la Bwana lilikuwa likikuja kwa nabii.
es erreichte sie, es gab
Neno lilikuja likawafikia, likakuja juu yao, ikaingia ndani mwao, na Mungu akawapakaa, akazungumuza kupitia vinywa vyao.
und sprach. Und wenn wir heute begreifen, dass
Na kama tunaelewa leo ya kwamba neno la Mungu linabaki kuwa neno la Mungu, hata kama linaweza kutamkwa na kinywa cha watu, linabaki kuwa neno la Mungu.
durch Menschen gesprochen wird, Jesus Christus, derselbe gestern
Yesu Kristo yule yule jana, leo na ni yule yule milele na milele.
und derselbe, daran wird sich nichts.
Hakuna kitu kitakachobadilisha juu ya mambo haya.
Bruder Russ hat ein Wort gelesen,
Ndugu Rusi amesoma neno ambalo linalotuweka hapo hapo mbele ya kazi ya kujua, ni kusema kuweza kujipanga.
es ihr wisst, wir sind an gewohnt,
Mnajua ya kwamba katika mahali hapa
was immer ein richtiges und korrektes,
tumeshurutishwa kuweza kupanga mambo yote vizuri, na hiyo kwa msaada wa Mungu, lakini si kwa ajili yetu sisi wenyewe, kwa uwezo wetu sisi wenyewe, lakini kwa msaada wa Mungu na si kwa ajili yetu sisi wenyewe.
alles und das mit Gottes Hilfe. Nicht aus uns selber. Es gibt keinen Menschen, der sich einbilden könnte,
Hakuna mtu ambaye anayeweza kujiwazia kwamba yeye ndiye mshauri, anayejua kwamba yeye anajua siri, anajua kwamba yeye ndiye anajua shauri yote ya Mungu.
alles
Hakuna mtu anaweza kujiwazia kwamba yeye anajua yote, lakini kuna watu ambao wanaweza kukaribia Mungu.
die sich dürfen. Gott sich Es gibt Menschen
Kuna watu ambao Mungu anakaribia pia, ambao Mungu anakaribia.
in ihrem Herzen
Kuna watu ambao wanaopokea ufunuo wa neno ndani ya mioyo kupitia Roho, wasiolizungumza tu kupitia akili ya kimutu, lakini wanaotetemeka ndani ya heshima
Furcht und erzittern,
inayohusu neno lake,
mit uns redet. Ihr werdet haben diesem Wort
kwa maana Mungu anatuzungumzia. Mtatambua ndani ya neno hilo la nabii Isaya
Propheten Jesaja 65. Kapitel,
kwenye sura 65
ein Vers, die neuen Himmel,
shahiri moja inazungumza kuhusu mbingu mpya na dunia mpya. Zingine zote zinazungumza kuhusu miaka 1000, kuhusu ufalme wa miaka 1000.
jährige Reich. Euch ich brauche es nicht noch
Na wapatie hapa sasa hivi, kwa maana mnahitaji kuweza kuitambua, sitahitaji kuweza kuionyesha hapa.
lassen,
Katika shairi ya kwanza hiyo tusoma ya 17, Isaya 65 mstari wa 17.
und eine neue Erde, so dass
Tazama mimi, maana tazama mimi nitaumba mbingu mpya na dunia mpya, na maneno ya kwanza hayatakumbukwa wala hayataingia moyoni mwa mtu.
nicht mehr gedenken, keine mehr in sollen. Punkt. Und jetzt
Hapo ni nukta ya mwisho, inamalizia pale.
anderes Thema.
Na hapo sasa ya kufuata pale inakuwa ni maneno mengine, mstari 18, lakini mfurahi na mshangilie daima kwa ajili ya hivi navyoumba, maana tazama nitaumba Yerusalema uwe shangwe.
Freut euch, denn wisse Jerusalem, das Thema,
Hapa maneno nasema kuhusu Yerusalema, inasema kuhusu Yerusalema. Na kama tunazungumza kuhusu hapo kwa makini sana shairi zingine, tunatambua ya kwamba inahusu tena kuzaa, inahusu tena kukufa.
das Zeug die Rede
Mnaweza kutambua hayo?
neuen Himmel und auf der neuen
Ndani ya mbingu mpya na dunia mpya hakuna tena kuzaa kuongezeka, hakuna tena kuzaa, hakuna tena kufa.
immer,
Kifo itakuwa imemezwa milele na milele, na
und man wird keine Beerdigung mehr feiern, wie sie jetzt vor euch
hautaweza kufanya tena masherehe za vifo kama inafanyika leo, kama vile tunaimbaka mara nyingi, kama tunaweza sikiaka hivyo mara nyingi katika saha, kama tunavyosikia katika masaha za kifo au za mazishi.
mit euch der möchte ich auch hier
Lakini ningetaka kuweza kusema hapa pia kulingana na shukurani,
dass unsere teure Schwester Pascha so mit aller Hingabe und offen
ndugu yetu, dada yetu mpendwa Pake aliweza kushughulikia sana baba yake mpendwa na baba yetu mkwe.
Schwiegervater
Naweza kusema hapa kwa shukurani kubwa. Ni kitu fulani
mit dem Munde zu dienen und eine andere
kutumikia Bwana, ni kitu moja kutumikia Bwana kwa kinywa, na kitu kingine kuweza kutumikia Mungu kwa kweli na kutumikia na sisi kwa sisi, Kutumikia Mungu na kutumikia wengine wote.
einander dienen. In aller
Na hiyo kwa upendo wote tunaweza kuionyesha hapa katika mstari wa 20,
Säugling von nur wenigen Tagen
hakutakuwa tena mtoto wa siku chache wala mzee asiyetimiza siku zake,
voll auslebt, sondern als Jüngster wird der 100-Jährige sterben.
kwa maana kijana atakufa mwenye miaka 100.
Ist noch nicht ewig.
Hapa ingali nahusu tena nyakati, haijakuwa hapa umilele, ingali katika nyakati.
Keine keine
Katika umilele hakuna mtoto mdogo, hakuna mzee, hakuna kufa, hakuna makaburi, hakuna kuzika, hakuna mazishi.
Ewigkeit.
Katika umilele mambo yote iliyo ya muda mfupi itakuwa na mwisho wake.
Reich werden
Basi lakini katika miaka 1000 watu wataishi, manyumba zitajengwa, miji mizabibu itapandwa, lakini kutakuwa tu salama.
gebaut, werden angepflanzt, werden
Mwana kondoo na umbwa mwitu watakula pamoja.
bei
Kwa sababu gani? Kwa maana shetani atakuwa amefungwa.
gebunden. Offenbarung 20, Vers 1.
Ufunuo 20 mstari wa kwanza.
Dann sah ich einen starken Engel kommen, der den Schlüssel zum Abgrund hatte und eine große Kette.
Ufunuo 20 mstari wa kwanza. Kisha nikaona mbinguni, kisha nikaona malaika akishuka toka mbinguni mwenye ufunguo wa shimo pasipo na mwisho na mnyororo mkubwa katika mkono wake.
Er ergriff und legte
Mstari wa pili, akashika yule joka mkubwa, yule nyoka ya zamani, naye
Dämon Satan gebunden. Und das ist vor Beginn des
anayeitwa Diabolo na Shetani, akafungwa mpaka miaka 1000. Wakati Shetani atakapofungwa,
geschieht kein Unheil mehr.
hakutakuwa tena mabaya
Dann wird Friede sein, 1000
pale, kutakuwa salama katika miaka 1000 na tutatawala pamoja na Bwana.
mit dem Herrn. Und erst nach den 1000 Jahren
Na ni nyuma ya miaka 1000 ndipo kutakuwa hukumu ya mwisho, na nyuma ya hukumu ya mwisho mbingu mpya na dunia mpya.
der neue und die neue Erde. Und dann bricht die Ewigkeit
Na hapo sasa umilele utaanza tena upya.
ja eine Zeit.
Kulikuwa wakati mmoja
Das Wort passt nicht ganz dorthin, weil Ewigkeit ja keine Zeitbegriffe
neno alikustahili hapo, lakini hapa inasemeka kuhusu funzo la wakati, lakini kulikuwa tena umilele pale. Sasa
Zeiten
wakati ilikuwa umeanza, na tena hii nyakati tena zitafikia zinaenda mpaka katika umilele wake na zinakuwa na mwisho wake.
die Ewigkeit. Söhne Gottes,
Na sisi wavulana wasichana wa Mungu tutaishi milele na milele kama vile Mungu atakavyoishi pia milele.
wie Gott, können wir kaum fassen, aber das ist göttliche.
Tuna mashaka kuweza kuamini hivyo, lakini hiyo ni uhakika wa kiungu.
Gottes glaubt
Mtu ambaye anayeamini mwana wa Mungu ana uzima wa milele.
vom Tode
Ametoka katika kifo akiingia katika uzima mpaka sasa.
unser Herr sagte, wer der wird leben, auch wenn er.
Yohana 5:24. Na Bwana wetu alisema, yule anayeniamini ataishi hata kama akifa.
Das sind herrliche Worte. Und das Schöne dabei ist,
Yohana 11:25, 26.
was nützt
Na iliyo njema kwa neno la Mungu ya kwamba maneno yote ya Mungu ni ya kweli. Haleluya.
wäre? Also
Sasa maneno iliyo mazuri ina faida gani kwetu kama ingekuwa ya kweli? Lakini neno la Mungu ni la kweli. Nasi tunafurahi na tunashangilia ijapokuwa maziki na mashida ambazo tunapashwa kuvuka ndani na kupita ndani.
wir zu gehen haben. 23 steht,
Mstari 23 inasema, Isaya 65 mstari 23,
und nicht Kinder für
hawatapata tabu kwa kazi bure, wala hawatazaa kwa tabu,
nein, sie Gesegneten sein,
kwa sababu wao ni wazao wa wale waliobarikiwa wa Bwana na watoto wao pamoja nao.
so wird es sein. Aber unter denen, die nicht zur Braut,
Itakuwa hivyo, lakini ni pamoja tu na ni kwa wale, lakini kwa wale wasiokuwa sehemu ya kanisa bibi harusi.
deutlich sagen,
Niache niweze kusema wazi wazi, wote walio sehemu ya kanisa bibi harusi watanyakuliwa mbele na watarudi pamoja na Bwana mbele ya ziki kubwa, ili watawale pamoja naye katika miaka 1000, na watakuwa pamoja na Bwana katika mji mtakatifu.
sie werden Herrn heiligen
Kwa maana inaandikwa hivyo, Ufunuo sura 21 mstari wa 2 na 9 na 10, ya kwamba kuja nitakuonyesha bibi harusi wa mwana kondoo.
zeigen. Und dann neue Jerusalem, heilige Stadt,
Na hapo hapo inasema kwamba tazama, nikaona mbingu mpya, nikaona Yerusalemu mpya amevaa kama vile bibi harusi kwa ajili ya bwana harusi wake.
eine
Tuweza kusoma hivyo katika Ufunuo sura 21.
endgültig lesen wir hier
Kuionyesha tena zaidi kwa namna iliyo nzuri, tusome tena mstari wa 25 ya Isaya 65.
Und der Löwe
Mstari wa 25, imbwa ya pori na mwana kondoo watakula pamoja, na simba atakula majani kama ng'ombe, na
sie werden mehr verüben
mavumbi yatakuwa chakula cha nyoka. Hawatauma wala kuharibu katika mlima wangu mtakatifu wote, Bwana anasema.
Der Herr hat es verheißen. Heute der Löwe das Lamm fressen.
Leo
Aber dann
mbwa ya pori inakula mwana kondoo, lakini hiyo siku itakuwa salama na hakuna kitu itakachokula kingine, wote watakuwa salama wao kwa wao.
einer wird den Lamm übrigens auch
Hilo neno mmoja liko pia katika Isaya kwenye sura 11
von Vers 6.
kwanza kwa mstari wa 6.
Dann wird der Wolf als Gast bei dem Lamm weilen.
Isaya 11 mstari wa 6.
Besuch machen. Es wird nichts mehr.
Na imbwa ya pori atakaa pamoja na mwana kondoo,
Wie wunderbar. Jesaja,
atakaa pamoja na mwana kondoo,
Vers 6. Dann wird
hakutakuwa kitu kibaya tena. Ona gisi ni ajabu, ona gisi ya utukufu.
Lamm weilen,
Isaya 11 mstari wa 6.
sich neben dem Böcklein lagern,
Na chui atalala chini pamoja na mwana mbuzi, mwana ng'ombe na mwana simba na kinono
werden vereint und ein kleiner wird sie hüten.
watakuwa pamoja, na mtoto mdogo ataongoza.
In Ordnung sein.
Yote itakuwa ni salama na katika utaratibu.
Im Moment nach
Ulimwengu mzima inatarajia, inapenda salama. Na sikini kwa sababu gani?
instinktiv mitbekommen oder ahnen des Friedens kommen.
Wanawaza bila mashaka ya kwamba kuna wakati wa salama unapaswa kuja, lakini haitakuja kwa mipango ya mwanadamu au kwa uwezo wa mwanadamu.
Denn der Friede muss
Lakini salama inapaswa kuanzia ndani ya moyo, na salama inapaswa kutokea na kuanza kupitia Mungu, na si kwa nguvu na mazungumzo fulani na uwezo ambayo inaweza endelea tena kuvikana na kuweza kuchukuana na kutayarisha masilaha na masilaha.
von der
Lakini salama inapaswa kuanza pamoja na Mungu na pamoja na damu, inapaswa kuanzia ndani ya moyo.
singt ein Liederdichter,
Na ndiyo maana mwimba Zaburi anaimba ya kwamba wakati salama pamoja na Mungu inapenya ndani ya moyo wangu, moyo wangu unashangilia na unasifu.
dringt, so sehen wir das, was Gott in seinem Wort
Tunaona hapa ikiingia katika wakati unaokaribia sana yale ambayo Mungu aliyoahidi katika neno lake.
selben Thema zu bleiben oder dazugehören, lese ich aus Jesaja
Kwa kubaki katika hiyo maneno mamoja au kwa yale yanayolingana na hiyo, nasoma kwenye mstari wa 6 ya Isaya 25.
von Vers 6.
Isaya 25 mstari wa 6.
Dann wird der Herr der Heerscharen
Na katika mlima huu Bwana wa majeshi atafanyia mataifa yote karamu juu, karamu ya vitu vya kunona,
von Fett von abgelagerten,
karama ya mvinyo ya vipande vya chini, ya vitu vya kunona vilivyojaa mafuta,
geläuterten und
ya mvinyo ya pande vya chini iliyochujwa sana.
diesem Berge Hülle
Mstari wa 7. Naye katika mlima huu ataharibu uso wa kifuniko kilichowekwa juu ya watu wote.
und die über Völker den Tod wird er auf ewig
Mstari wa 8. Atameza kufa kusiwe tena milele,
und die Tränen wird Gott der
na Bwana Mungu atapangusa machozi toka nyuso zote,
und die Schmach seines Volkes,
na haya ya watu wake ataiondosha toka dunia yote, maana Bwana amesema maneno haya.
denn der Herr zugesagt. Vorhin lasen wir, denn der Herr,
Tulisoma mbele kwanza, kwa maana Bwana aliahidi hivyo. Tunasoma hapa tena kwa maana ya kwamba ikisema ya kwamba kwa maana Bwana alitoa ahadi hii.
legte dass
Paulo alieleza ya kwamba pazia ili au kifuniko kilikuwa juu ya taifa la Israeli.
Israel
Wakorintho wa pili sura 3 mstari 14 na 15. Hapa inasemeka ya kwamba kifuniko kiko juu ya mataifa yote, lakini sasa wakati Mungu atakapojifunua na atakapojionyesha na kuonyesha utukufu wake, hapo sasa kifuniko hiyo pazia iliyokuwa juu ya mataifa yote itakuwa imetoshwa, Na watasema kwa sauti kubwa kama inayosemeka hapa kwa mstari wa 9 ya sura 25 ya Isaya.
die Decke genommen, werden Wie es 20. Kapitel, da wird man dann Tages, seht, da ist unser Gott,
Isaya 25 mstari wa 9. Katika siku ile itasemwa, tazama huyu ndiye Mungu wetu, tumemngojea naye atatuokoa.
geharrt haben, uns errette. Da ist der Herr,
Huyu ndiye Bwana, tumemngojea,
geharrt haben, jubeln und uns über sein.
tutashangilia na kufurahi katika wokovu wake au msaada wake.
Wer kann solche Worte noch,
Nani ambaye anayeweza kuongeza kitu fulani juu ya maneno kama haya?
was soll gefügt werden?
Nani anayeweza kuongeza kitu fulani juu ya hiyo?
Zur
Tunashika kwa heshima kubwa ya kwamba Mungu ana mpango wa utukufu kwa ajili ya wanadamu.
das einen herrlichen Wohl dem,
Hasa heri mtu ambaye anayejiacha ili aingizwe katika mpango huo wa kiungu, ambaye anayekubali kwa ndani
diesen göttlichen innere Zustimmung. Ja, Herr, ich glaube,
kwa maneno haya na kusema, Bwana, ndiyo ninaamini ya kwamba wewe ulipanga hivi, na naamini ya kwamba ninaweza kuwa sehemu ya hiyo.
so geplant, glaube, gehört. Wir haben es manchmal betont.
Mara nyingi tuliweza kuionyesha.
Was nützte uns das Wissen über die schönsten,
Sasa shukurani ina faida samani ina maana gani, ina faida gani kuwa na uhakika au kujua ujuzi ya utukufu kama hatuna, kama ina faida gani kujua utukufu kwamba iko na kama tutakuwa sehemu ya hiyo?
wenn wir nicht die Gewissheit in uns tragen, mit Gott,
Lakini tuweze kuacha Mungu aweze kutupatia aanze mwanzo pamoja na sisi, na mwanzo ambayo Mungu anafanya pamoja na sisi alishaka kuifanya Golgota.
den Gott an dem großen und herrlichen Versöhnungstag aller Versöhnungstage,
Ndani ya siku kubwa na ya utukufu ya upatanisho,
mit der Menschheit
wakati Mungu alipofanya salama pamoja na mwanadamu,
vergab, Sünde nicht an,
aliposamehe dhambi na akuweza tena kuhesabia dhambi kwa wanadamu.
im Johannes,
Kama tunasoma kwa mfano barua kwa Yohana, inaandikwa kwenye ashari moja, Yohana wa kwanza sura 1 mstari wa 8.
gesündigt zu haben, und die Wahrheit ist nicht.
Kama tukiwaza ya kwamba hatuna dhambi, tunadanganya na kweli si ndani mwetu.
Und im Zweiten, dass wir der Sünde
Na katika maneno mengine tunasoma ya
so, als hätten wir nie irdisch
kwamba tunakuwa bila dhambi kama vile hatujawahi kufanya dhambi.
entweder haben
Kwa namna ya kidunia hii inakuwa kama vile kupingana ambayo tunayo ama hakuna, au tuko wao au hatuko wao.
oder würde der
Na ni hivyo ndivyo watu wanaweza kuwaza kama vile masababu yao au akili yao, wanaweza kuleta maoni yao, lakini imani inatamka yale ambayo Mungu aliyosema ndani ya neno lake.
Glaube Sie sind einstmals Sünder und Mangel des Ruhmes,
Waroma 3 mstari wa 23. Wote walitenda dhambi na wakaimwa utukufu ambayo unaotoka kwa Mungu. Hiyo ni kitu moja. Na kisha tena kuna kitu hiki ya kwamba wakati hata dhambi zenu za kuwa nyekundu kama vile damu, itageuka kuwa nyeupe kama vile theluji.
Sünde rot-rot wäre, werden. Ihrer ihrer
Isaya 1 mstari wa 18. Na kisha tena anaongeza kwamba sitakumbuka tena dhambi zao na maovu yao, lakini
gedenken, sie versenken das
nitaziangusha katika bahari iliyo ya chini sana. Isaya 43 mstari wa 25 na Mika 7 mstari wa 19.
dass wir sind oder wurden,
Hayo mambo mawili ni ya kweli. Ndiyo tulizaliwa katika dhambi, ya kwamba tuliweza kuchukuliwa, mimba yetu iliweza kuchukuliwa kupitia dhambi, lakini yeye mtakatifu, yeye yeye mwaminifu, msafi, yeye alifanya dhambi kwa ajili yetu na hukumu yetu ikaanguka juu yake, ili nasi tuweze kuwa na salama, ni na kupitia kuumizwa kwake nasi tulipona.
aber stimmt dass er, der Heilige, Reine, für uns dass unsere Strafe worden ist, damit wir und durch sein Kommt es darauf an,
Na sasa mambo yote inalingana na yale unayoamini.
dass du noch ein
Kama unaamini ya kwamba ungali mwenye dhambi, sasa uwe mwenye dhambi.
sei ein Sünder. Glaubst
Lakini kama unaamini ya kwamba umekwisha kuokolewa, ya kwamba Mungu alikufanyia neema na kwamba alikufanya kuwa mali yake hapo Golgotha,
worden bist, Gnadig zu seinem Eigentum, nur noch anzunehmen und dich bei
huna kitu kingine ila kuikubali na kuweza kushukuru Mungu kwa moyo wako wote, kwa maana hiyo ni kazi iliyomalizika.
ein Herr hat Kreuz ausgerufen,
Bwana wetu alisema kwa sauti kubwa hapo msalabani, yote imekwisha.
vollbracht. Es war geschehen.
Yohana 19 mstari wa 30.
Jedes Menschen,
Ilikuwa imefanyika. Wokovu ya kila mtu ilifanyika Golgotha, lakini kila mtu anapashwa yeye mwenyewe kuikubali na kupokea wokovu kwa ajili yake mwenyewe kwa imani.
jeder Einzelne, Ist der Punkt. Und daher Verkündigung des Evangeliums
Ni hapo ndipo kunakuwa shida. Ndiyo
Einzelnen
maana mahubiri ya Injili ili iweze kuonyesha wanadamu yaliyofanyika kwa ajili yao hapo Golgotha. Na hapo sasa wanaweza kukamata maamuzi yao na kusema ndiyo Bwana, na kuweza kukubali yote aliyotayarisha kwa ajili yao.
Noch einige Stellen,
Kuna andiko nyingine ambazo tunaweza kusoma sote pamoja,
die auch zu diesem Thema gehören,
ambazo zizo sehemu pia ya maneno haya ya kwamba Mungu alitukubali
angenommen hat, Söhne und Töchter
na kwamba tunaweza kugeuka kuwa wavulana wake na wasichana wake.
von der Ruhe gelesen,
Tuliweza kusoma na kuzungumza pia kuhusu pumziko ambayo ingali tayari kwa ajili ya taifa la Mungu na ambayo iliyoweza kuwa pale tunaweza kuifikia.
die dem Volke Im 2. Korinther
Hapa katika Wakorintho wa pili sura 6 tunasoma kwanza kwa mstari wa 14.
lesen wir 14, euch nicht
Wakorintho wa pili sura 6 mstari wa 14.
an einem fremden
Msijifunge nira pamoja nao wasioamini,
haben Gerechtigkeit, Gerechtigkeit
maana isivyo sawasawa, kwa maana shirika gani ni katikati ya haki na uovu?
oder was hat das Christus mit Belial
Au upatano gani ni katikati ya nuru na giza?
oder welche
Mstari 15. Na katikati na Kristo ana upatano gani pamoja na Beliali?
Gläubigen
Au yeye anayeamini ana sehemu gani pamoja naye asiyeamini?
Um überhaupt zu ermessen, wie groß der Unterschied ist.
Unaomba kuweza kujua msiamini ili uweze kujua kunapaswa kuwa tofauti gani hiyo ndani na namna gani inatuumiza wakati tunapoona sisi tunaoamini Bwana, wale wasioamini Bwana, wasiomwamini, wanaotukana na kuvukisha maneno yasiyokubaliwa kwenye midomo yao. Hapo ndipo tunaonaka sasa tofauti iliyo kubwa gani katikati ya mwamini na asiyeamini.
Wie verträgt
Inasemeka mbali kadogo, mstari wa 16.
mit den Götzen?
Tena hekalu la Mungu lina mapatano gani na pamoja na sanamu?
Ist mein Thron, Schemel meiner Füße,
Tulisoma ya kwamba mbingu ni kiti cha miguu yangu,
das ihr mir bauen könnt,
mbingu ni kiti changu na dunia ni kiti cha miguu yangu. Nyumba gani mutanijengea?
Und hier lesen wir,
Na hapa tunasoma kwenye mstari wa 16 wa Wakorintho wa pili sura 6.
wie stimmt Götzen überein?
Tena hekalu la Mungu lina mapatano gani pamoja na sanamu?
Der Tempel lebendigen Gottes
Na hapo sasa ni kweli, sisi ni hekalu la Mungu aliye hai, kama vile Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa
und will ihr Gott sein und sie
na nitatembea katikati yao, nao watakuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wao. Na sio taifa ambazo si na sio hekalu, na sio hekalu linalojengwa kwa mikono ya watu, lakini wao ni wavulana wasichana wa Mungu. Wao wanaumba mwili wa Bwana, hekalu la Mungu aliye hai, mahali pa kujionyesha kwa Mungu aliye wa mbinguni hapa chini. Tunafurahi,
zu seinem Recht kommen konnte, wie das bis heute sichtbar wurde.
tunasikia haya wakati Mungu hajaweza kuonyesha haki yake. Tunahuzunishwa sana kama vile ilivyo leo, tunaregea sana ajili wa hiyo, lakini tunaamini ya kwamba atafika haki yake ya kujaa na ataonyesha ya kwamba yeye anakaa katikati ya walio wake.
Tempel des lebendigen
Mstari wa 16, kwa maana ninyi ni hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema.
Brecht diesen
Mwokozi wetu alisema nini wakati wa mbele? Yohana 2 mstari wa 19, ya kwamba mbomoeni hekalu hili na katika siku tatu nitalijenga.
46
Watu walimusikia na kusema, hey, mbona hii ilifanya miaka 46 walipojenga hekalu hili?
Tagen wieder
Mtazama wewe utaijenga katika siku tatu.
Begriffen nicht, dass er von dem Tempel sprach, von seinem Leib.
Walikuwa wakuelewa ya kwamba alikuwa akizungumza kuhusu hekalu la mwili wake hapa duniani. Hapa duniani Bwana wetu alikuwa mtu, alikuwa hekalu ambaye ndani yake Mungu alikuwa amefanya makao yake. Na sasa kama kanisa la Bwana,
Tempel des lebendigen
sisi ni hekalu la Mungu aliye hai.
Wir auch gestern
Na hiyo ndio tuliweza kujaribu kusema jana jioni.
Gott ist lebendig,
Mungu iko hai, naye anahitaji hekalu lililo hai.
nötigt einen Gott braucht einen Mund, um reden zu können, Hände, um auflegen zu können.
Mungu anahitaji kinywa ambacho kinaweza kuzungumzia ndani na mikono ambayo anapaswa kunyosha.
Dich und
Anahitaji uweze kukuhitaji, anakuhitaji wewe, anahitaji kunihitaji, anahitaji kunitumikisha, anahitaji kutumikisha.
oder Sterne. Nicht einmal Engel hier nach
Mungu atumikishake manyota au jua.
wenn sie
Mungu hakamatake malaika anaweza kukuja hapa mbele, kwa maana hao wana uwezo wa kututangazia Injili.
verkündigen. Was
Hawajui pia hiyo inamaanisha nini, hawajui kuokolewa ni nini, hawajui kuokolewa pia ni nini au kupotea ni nini.
bedeutet, verloren die frohe Botschaft. Gott,
Sasa namna gani wanaweza kutuletea ujumbe wa furaha? Mungu alifanya ili sauti ya ujumbe huu wa utukufu na utangazaji wake uweze kuletwa kizazi hata kizazi.
die Verkündigung. Wir haben uns mit Dankbarkeit an unseren erinnert,
Tulikumbuka kwa furaha ndugu yetu mpendwa ambaye aliyekuwa mpiganaji mzuri kwa ajili ya Bwana wetu katika miaka nyingi.
alter Streit. Und wir wissen, dass er jetzt schauen darf, was er
Tunajua ya kwamba anapaswa kuona sasa yale aliyoamini.
gestern Abend noch das Zeugnis
Nilifurahi kusikia jana jioni kuhusu ushuhuda wa kwenda kwake, na ni salama gani na ni furaha gani, ni nyimbo gani
und welch ein Frieden im letzten Augenblick da war.
katika saa za mwisho tena, na hakuna hata maumivu ndani yake. Ilikuwa ni safari ya salama, akitoka katika wakati akiingia katika umilele.
Das ist es.
Ni hiyo
Das ist Realität.
hiyo ndio uhakika.
Menschen, die Gott erlebt haben,
Hao ni watu ambao waliofanya mazoezi ya Mungu, ambao waliojua na kuishi Mungu.
sondern die dem Herrn dienen. Wenn ich mich
Hawakuwa tu watu wa utawa au wa dhehebu au wa dini, lakini walikuwa wakitumainia, walikuwa wakitumikia Bwana.
auch ein gläubiger Mensch, der gläubigste,
Naweza kusema na katikati hata ya jamaa, hata mwamini aliyemwamini sana, aliyetakasiwa hata kwa Mungu, anabaki kuwa tu mwanadamu. Msahau hiyo wapendwa,
der größte Gottesmann auf Erden,
au watu wa jamaa yake walio karibu. Hata mtu aliye mkubwa wa Mungu anabaki pia kuwa mwanadamu, na wakati wote angali mwanadamu hawezi kutenganishwa na mambo fulani kuliko au kuweza kuihukumu mambo kwa namna tofauti kama vile alivyokuwa akihukumu.
ist nicht ausgeschlossen. Werden aber das
Lakini hiyo haina hata uhusiano na yale ambayo Mungu aliyofanya kwa ajili yake.
die sich daran aufhalten.
Ni watu ndio wanaosimamia pale ili waweze kupata kose
Bei euch ist es ja nicht der Fall.
masababu zao binafsi, lakini sio hivyo nyinyi nasi hatuna hitaji ya kuweza kuchelewa juu ya mambo hayo.
Stimmt das?
Mstari wa 16 nasoma tena, sisi ni hekalu la Mungu.
Oder steht das so geschrieben? Es wird.
Hiyo ni kweli au inaandikwa tu hivyo?
Hat nehmen in deinen
Kweli tuko hekalu la Mungu. Mungu aliweza kufanya makao yake ndani ya moyo wako na ndani ya moyo wangu.
fügen können als Leib des Jesu
Aliweza kutukusanya kama vile viungo vyake, aliweza kutuunga pamoja kama vile viungo vyake, kama vile mwili wa Yesu Kristo, ili aweze kuumba mwili na hekalu takatifu.
wohnen, leben.
Anaweza kutembea ndani na kukaa ndani na kutenda ndani.
Davon singen
Kila mtu anaweza kuhubiri, kila mtu anaweza kuota juu ya mambo hayo, lakini hitaji yetu ya kilindi ni kwamba hiyo iweze kugeuka kuwa uhakika.
in so wahr werden. Wahr werden möchte heute am
Ajionyeshe leo kwa mwisho wa wakati wa neema, kama vile ingeliweza kuwa tena hata kwa mwanzo wa neema.
Gnadenzeit. Durch den Mund Bruder Branham immer wieder
Ili Mungu, kama vile tulivyosikia kupitia kinywa cha ndugu Branham kwa mara nyingi,
Ende wieder erstattet und in den rechten Stand
Mungu anarudisha yote kwa mwisho, anarudisha yote kwa nafasi yake ya kweli kwa neema yake.
ihrer Mitte hinweg,
Mstari wa 17, Wakorintho wa pili sura 6.
euch ab
Kwa sababu ya neno hili, tokeni katikati yao mukatengwe nao,
und Reines an, denn ich will euch ein Vater sein.
Bwana anasema, wala msiguse kitu kichafu, nami nitawapokea ninyi.
Söhne,
Mstari wa 18, nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa watu wangu, binti na wavulana wangu.
welch ein wunderbares, wahres Wort, ein Heil
Bwana anasema maneno haya.
unseres Gottes.
Ni neno gani? Neno la kweli, neno takatifu la Bwana Mungu wetu, ya kwamba tokeni, mutengane, mutoke, mutoke, mutengane, mutoke ndani ya yote ambayo isiyolingana na neno la Mungu, na si katika ulimwengu huu, Mtoke katika hiyo mvurugo yote ya Babiloni ya kizehebu, yote isiyokuwa ikilingana na maandiko matakatifu, yote isiyolingana na Biblia, na kuweza kurudi kwa Bwana kweli kweli, ili tuweze kuwa moja kwa moja na yeye na neno lake.
Woher und woraus? Was mit dem Babel, Der Heiligen zum Herrn, damit wir mit und seinem ein Mensch Gott
Mtu ambaye anayetaka kuwa moja kwa moja na neno lake na kukubaliana na neno lake anapashwa kukubaliana kwanza na neno lake.
übereinstimmt. Meint, er hat die Gemeinschaft mit Gott und stimmt mit
Kama kuna mtu anawaza kwamba anakubaliana na neno la Mungu au ana ushirika na Mungu, lakini hana ushirika au anakubaliana na neno lake, tuseme waziwazi ni kusema kuna kitu kisichoendea vizuri.
dann stimmt etwas. Das,
Nasi hatuwazie ya kwamba mambo yote inakuwa katika utaratibu pamoja na sisi, lakini tunahitaji ili tuweze kwenda kwenye lengo tukiwa na imani ya ujao, tukikubaliana ya kwamba kwa mwisho mambo yote itakuwa katika utaratibu 100% kama vile hiyo ilikuwa kweli 100% kwa mwanzo wa kanisa.
aber wir stellen völligen Glauben, Zeugung, dass alles hundertprozentig wie es am Anfang 100% stimmt. Mit Gemeinde.
Kwa maana
Er will ja
hiyo ndiyo njia ya Mungu pamoja na kanisa lake. Anataka ili aweze kutayarisha kanisa lisilokuwa na mkunjo wala kunyanzi,
vor seinem heiligen Angesicht
liweze kuonekana mbele ya uso wake takatifu katika utakatifu
dargestellt wird.
wasio na lawama, kama vile inavyoandikwa katika Waefeso 5 mstari wa 27, mstari wa 16 ya Wakorinto wa pili sura 6
Ihnen will sie sollen sein und Töchter, spricht der Herr, der als wir haben noch den Propheten
mstari wa 17. Kwa sababu hii tokeni katikati yao, Bwana anasema. Mstari wa 18, nitakuwa baba kwenu nanyi mtakuwa kwangu wana na mabinti, Bwana anasema.
60. Kapitel,
Hapa katika Isaya kwenye sura 16, Isaya 16 sehemu ya pili ya mstari wa
zweiter Teil, Jesaja 60,
Isaya 16 sehemu ya pili ya mstari wa 13.
zweiter von Vers will die Stätte ehren, wo meine Füße ruhen. Es sollen auch die Söhne deiner Bedrückung
Kupamba pahali pangu patakatifu, nami nitafanya pahali pa miguu yangu kuwa na utukufu.
sich zu
Wala wana wa watu wale ambao walikutesa watakuja kwako na kuinamia.
Herrn nennen, das Heilige Israel.
Nao wote ambao walikudharau watajiinamisha kwa nyayo za miguu yako, nao watakuita mji wa Bwana.
Die Stätte ehren, wo meine
Na hapa narudia kwenye neno nasema kwamba mji ambao miguu yangu inakaa ndani, inakuwa ndani. Kuna pumziko kwa ajili ya Mungu.
als Gläubige dem Herrn öffnen,
Kuna pumziko kwa ajili ya taifa la Mungu.
zur Verfügung stellen und er sich
Waebrania 4 mstari wa 9. Na sisi kama vile waamini tunatumikia Bwana na tunahitaji ili tuweze kumtumikia, aweze kufanya makao yake ndani yetu, aweze kuzungumza na kutenda kupitia sisi.
Wohnung nehmen und eine Stätte werden, die er heiligt, die er ehrt, nicht
Na hapo sasa itageuka kuwa mji, mahali ambapo atakapotakasa na kuheshimisha, lakini si kwa sababu yetu, lakini kwa sababu ya kuwepo wake takatifu.
um seine Heilige auf dem
Lakini sio mlima mtakatifu, lakini ni mtakatifu juu ya mlima mtakatifu.
Stätte, dessen
Na si mahali patakatifu, lakini mahali ambapo mtakatifu kuonekana kwake inageuza kuwa mtakatifu.
die Stätte heiliger Mensch in
Na lakini si mtu mtakatifu, lakini ni yule mtakatifu ndani ya mtu ndiye anamtakasa.
Unser Herr sprach Johannes Evangelium,
Na Bwana wetu alizungumza katika Injili ya Yohana kwenye sura 17
Vater, ich heilige mich für sie, damit auch sie
kwenye mstari wa 19. Yohana 17 mstari wa 19. Na kwa sababu yao najitakasa mimi Baba, ili nao watakaswe katika kweli.
geheiligt sind. Gerechtigkeit
Na hakuna mtu anayeweza kuleta haki yake mwenyewe na utakatifu wake binafsi, haiwezi kubalika mbele ya Mungu.
mit der all
Kama vile nabii anasema ya kwamba haki yetu yote binafsi iko kama vile vazi chafu, Isaya 64 mstari wa 6.
Gerechtigkeit,
Lakini alifanya kuwa dhambi,
Paulus
alifanya dhambi kwa ajili yetu ili nasi tuweze kuwa wenye haki.
und alles
Wakorinto wa kwanza sura 1 mstari wa 13.
Preis unserem Ewigkeit zu Ewigkeit.
Haleluya. Kama vile Paulo aliweza kuyasema, na hiyo iwe utukufu kwa Mungu milele hata milele.
Vierten Kapitel
Katika Waebrania kwenye sura 4 tunaweza tena kusoma
noch Vers 9, vielleicht
mstari wa 8, wa 9 na wa 10. Waibrania 4 mstari wa 8 mpaka 10. Maana kama Yoshua angeliwapa raha, kama asingalisema juu ya siku nyingine. Mstari wa 9. Waibrania 4 mstari wa 9. Basi inabaki raha ya Sabato kwa watu wa Mungu. Mstari wa 10. Kwa maana yeye aliyeingia katika raha yake amepumuzika kwa kazi zake,
Genauso
kama vile Mungu alivyopumzika nyuma ya kazi zake. Tulisikia kutoka ndugu Rus akisema ya kwamba Mungu aliumba mambo yote na yote yalikuwa mazuri sana, ilikuwa ni vizuri sana. Kisha tena andiko ya kwamba Mungu akapumzika, Mungu akapumzika, Mwanzo 2 mstari wa 2. Mungu akapumzika katika kazi zake zote, nyuma ya kuumba mambo yote na kupima yote, akasema ni vizuri, ni nzuri, akasema ni nzuri. Leo hakuna mtu anayeweza kupanga au kutengeneza mambo ya uumbaji. Hakuna mtu, hata kupinga pinga, hakuna mtu anaweza kufanya vizuri kuliko yale ambayo Mungu aliyofanya. Mungu alipumzika katika kazi zake zote. Wakati tunapopumzika ndani ya Mungu,
dann ruhen wir auch von all unseren eigenen Werken.
tunapumzika pia kutoka makazi zetu zote. Tunajua sasa ya kwamba haziko nzuri, ni kusema kinyume na yale inayosemeka kuhusu Mungu. Nasoma tena mstari wa 9 na wa 10 Waibrania 4 mstari wa 9. Basi inabaki raha ya Sabato kwa watu wa Mungu, inabaki tena kwa watu wa Mungu, iko kwa ajili ya watu wa Mungu. Mstari wa 10. Kwa maana yeye aliyeingia katika raha yake amepumzika kwa kazi zake, kama vile Mungu alivyopumzika nyuma ya kazi zake,
Wie Gott von den Seinen.
kama vile Mungu alivyo katika kazi zake, alivyofanya katika kazi zake. Nikusema sio makazi ambazo tunazofanya, lakini kazi ambayo Mungu aliyofanya kwa ajili yetu ndani ya Yesu Kristo Bwana wetu.
Wir wollen
Na tunataka ili tupumzike kwa kazi zetu na tuweze kupumzika ndani ya kazi ya ukombozi iliyotimia na inayosimama ya kuwa ya kweli milele na milele. Na hivyo sasa ndipo tunapata salama na pamoja na Mungu wetu kupitia Bwana wetu Yesu Kristo. Kama kuna mtu aliye na mambo ya kuwazia kuhusu Sabato, hapa inasemeka kuhusu pumziko ya Sabato, lakini sio siku moja ya juma au ya wiki kama vile inasemeka hapa, lakini kama vile Mungu alivyopumzika kama vile Mungu alivyopumzika katika kazi, kama vile Mungu alipumzika siku ya saba, na ni hivyo hivyo nasi tunapumzika katika kazi zetu milele na milele. Sisi hatuko katika pumziko ya kiungu tu katika siku moja tu kwa juma, hapana,
In einer Woche, nicht nur am
lakini mara saba kwa juma, na sio tu siku moja ambayo tunaweza kuwa na pumziko tu mfupi juu ya Sabato. Hiyo haituletee hata hiyo haiwezi kuletea hata mtu mmoja pumziko ya Mungu. Lakini kama tulipokea pumziko ndani ya Mungu,
nicht nur am siebenten Tag,
na sio tu siku ya saba, lakini siku saba zote. Haleluya, utukufu kwa Mungu. Ona gisi ni ajabu
die Sache Gottes durch den Geist
wakati mambo ya Mungu yalipofunuliwa kwa mtu kupitia Roho, na sasa shukurani inapanda ndani ya mioyo yetu.
Ich hatte gestern den Eindruck,
Jana niliweza kuwazia kwamba tungeliweza kuita watu mbele ya madhabahu, na kwamba watu ambao wanaosikia ya kwamba Bwana anawakaribia waweze kushika hiyo heri na waweze kumuita kama vile ilivyoandikwa,
verspüren, dass Rufe mich an in deiner Not,
uniite siku ya tabu, nami nitakuokoa
sollst mich preisen.
na wewe utanitukuza. Zaburi 50 mstari 15.
Dass man den Altarruf geben
Kugeukia kwa Biblia
In der Apostelgeschichte
Inafanyika hata bila kuweza kuja mbele ya mahubiri, bila kuja mbele ya madhabahu. Wakati wa Matendo ya Mitume Petro hakuweza kusema, oh, nani anataka kuweza kupokea Bwana? Nani anataka kuweza kunyosha mikono kuweza kupokea Bwana na kuweza kukamata maamuzi yake juu ya Yesu? Lakini aliweza kutuma, aliweza kuita, akaita watu wakanyenyekea, wakasikia neno la Bwana kulingana na Matendo ya Mitume sura 2 mstari wa 37, akasema, wapendwa, mtubu na kila mtu aweze kubatizwa kwa jina la Bwana. Kugeukia ngapi ambayo inafanyika leo? Na hiyo sio mambo ya kupinga tu, lakini hiyo ni maoni tu au kuona ambayo sisi wote tumepaswa kunyenyekea juu yake. Wangapi leo wamegeukia? Kugeukia ngapi inafanyika leo ambazo zilizo kufanyika kupitia ushawishi wa mtu bila hata watu waweze hata kutambua na kushika salama na kupata salama ya kweli pamoja na Mungu. Yale tunayohitaji ni kitendo cha zamani ya kweli ya Roho Mtakatifu pamoja na neno hilo la kweli la zamani la kwanza, pamoja na hiyo injili ya milele inayosimama imara ambayo inapaswa kuhubiriwa kwa mataifa yote kama vile ushuhuda. Na hiyo ndio inaandikwa katika Mathayo 24 kwenye mstari wa 14
Das Evangelium vom Reich.
ya kwamba inaomba hii habari ya injili ya ufalme, Mathayo 24 mstari wa 14, inapaswa kuhubiriwa kwa mataifa yote. Hasa itakuwa namna gani wakati saa itakapofika kwa taifa la Israeli? Roho ya toba itaanguka juu ya taifa la Israeli. Acha Mungu aweze kuonyesha tena rehema yake na aweze kumimina roho wake juu ya kila wenye mwili.
Wir Oldtimer, so nenne ich uns jetzt mal,
Na sisi wazee au wa zamani ndivyo tunaweza kujiita sasa. Sisi tunaweza kuisha, sisi ambao tuliweza kuishi wakati wa vita ya kwanza au vita ya pili, sisi ambao tuliweza kuishi siku za vita ya pili, samahani, tuliweza kuona gisi Mungu aliweza kutenda hapa duniani.
wir Menschen
Tuliona gisi watu waliweza kulia, waliweza kuita jina la Bwana na Bwana jina la Bwana likaitwa na machozi yakamwangika na watu wakaokolewa. Ni wakati wa ajabu. Acha Mungu aweze kupendeza, aweze kuvika taji ya kazi ya utukufu wake na aweze kutupatia tena ingine mara moja kutembelewa kwa kiungu kutoka mbinguni mbele mlango wa neema uweze kufungwa.
gnädige Heimsuchung, heute, so seine Stimme gehört
Leo kama vile tulivyosikia sauti yake, tusifanye mioyo yetu kuwa migumu, lakini tuyafungue kwa ajili ya kushukuru Bwana, tuweze kumuita na kumsifu.
sondern sie und ihn preisen.
Amina.
Lasst uns aufstehen und beten.
Tusimame na tuombe.
Himmlischer Vater,
Baba uliye mbinguni,
von Herzen danke ich dir für dein teures und heiliges Wort,
ninakushukuru kwa moyo wote kwa ajili ya neno lako takatifu na la damani. Bwana, ninakushukuru kwa ajili ya damu ya agano jipya
Blut des neuen Bundes, das du als Lamm Gottes
ambayo iliyomwaga kama vile mwana kondoo wa Mungu juu ya msalaba wa Golgotha.
vergossen hast. Dir
Na ninakushukuru
diesem Blut ins
kwa maana uliingia mahali patakatifu pa mbingu pamoja na damu hiyo, na damu hiyo inazungumuza kwa ajili yetu.
dieses Blut, Halleluja, und dass wir die freudige Zuversicht haben,
Haleluya! Na tuwe na ujasiri ya furaha
lebendigen Weg zu
ya kuingia katika njia hiyo mpya na iliyo hai iliyofunguliwa kwa ajili yetu na kuweza kuingia mbele ya uso wako kwa imani.
Es demütigt
Bwana mpendwa, tunanyenyekea sana,
gewaltig,
tunanyenyekea sana
du als der Heilige
kuona jinsi wewe mtakatifu uliweza kujinyenyekeza
uns überhaupt eines Blickes gewürdigt hast.
na kwamba uliweza kutupatia kuona. Hiyo ni neema.
Habe Dank.
O Mungu, ninakushukuru, ninakushukuru kwa ajili ya ukombozi,
Für die Erlösung, die Befreiung,
kwa ajili ya ufungulivu, kwa ajili ya kuweka huru, kwa ajili ya wokovu, kwa ajili ya msamaha, kwa ajili ya uzima wa milele,
für alles, was du uns
kwa ajili ya yote ambayo uliyotupatia.
Und jetzt bitten
Na sasa tunaomba sana sana
für alle Hinterbliebenen, für die gesamte Familie unseres,
kwa ajili ya wote waliobaki wa jamaa ya ndugu yetu,
den du heimgenommen hast in deine Herrlichkeit.
ndugu yetu mpendwa ambaye umechukua katika utukufu. O Bwana,
Mit Sicherheit wird er Seufzer
angeliweza kupandisha kuugua na maombi mpaka kwenye kiti chako cha neema.
haben, dass er all die Seinen an jenem Tage wiedersehen möchte.
Angeliweza kujipandisha kuugua na kuomba ili aweze kuona wale wote walio wako siku hiyo huko.
Gemeinsam
Wewe unayejibu maombi, tunakuomba pamoja ili ubariki pia siku za mazishi.
den Tag segnen. Wollest unseren geliebten Bruder Russ segnen,
Bariki ndugu yetu mpendwa Ruth ambaye atakayechukua neno lako huko.
Wort dort wird. Treuer Herr, rede zu den Menschen.
Bwana mpendwa, zungumzia watu, waeleweshe
Erkennen, verloren zu gehen.
kuwa umepotea inamaanisha nini, kutengana Mungu milele inamaanisha nini. O Mungu,
Wirke durch deinen Geist
tenda kupitia Roho wako
und durch dein Wort
na kupitia neno lako kwa namna ya nguvu.
ganz mächtigen Weise. Nochmals danken wir dir,
Tunakushukuru tena ingine mara moja kwa ajili ya jana jioni
wo du uns so nahe warst,
ulipokuwa karibu yetu sana,
besonders nahe uns kamst,
karibu sana nasi, na ulikuja kukutanana nasi na ulifanya kula chakula pamoja na sisi.
Mahl gehalten hast. Herr, sind wir gestärkt worden,
Bwana, asubuhi tena tumewekwa nguvu kupitia neno lako, kwa maana
verheißen, gesagt, und du hältst es gewiss.
uliliahidi na unalishika kweli kweli.
Innigen Dank dafür.
Ninakushukuru kwa moyo wangu wote. Kwa hiyo
Dein gesamtes Volk, gekaufte Schar,
bariki taifa lako lote, kundi lako lilokombolewa kwa damu duniani yote nzima,
und versetze uns bald
na utuchukue hapa karibu katika hali
ausrufen könnten.
ambayo tunaweza kusema kwa sauti kubwa, kuja upesi Bwana Yesu.
Herr, wir danken dir, dass du uns die Stätte bereitet hast.
Bwana, tunakushukuru kwa maana ulitayarisha mahali kwa ajili yetu
Mit Abraham, Isaak
na unaturuhusu hapa karibu kuweza kukutanana na Abrahamu, Isaka na Yakobo
und allen Heiligen an deinem großen Mahl teilnehmen.
na watakatifu wote waliokombolewa wote ambao watakaopata sehemu katika karamu yako kubwa.
Selig der geladen,
Heri yeye aliyealikwa katika karamu ya mwana kondoo na atakayeweza kupata sehemu katika karamu hiyo mbinguni.
geliebter Herr, werden,
Bwana, nahitaji ili aliko hii iweze kushikwa kwa makini sana, na sasa ili wote waweze kuijibu
leisten und ihre Chance wahrnehmen.
na uweze kushika bahati yao au heri yao.
Das geredet,
Leo umetuzungumzia, leo tunaweza kuwa katika pumziko yako.
dürfen wir in eine Ruhe am Sabbat.
Tunaweza kuingia katika pumziko yako samani. Tunaweza kuingia katika pumziko yako, lakini sio katika pumziko ya Sabato,
Wie wunderbar bist du, wie klar ist dein Wort.
lakini katika pumziko yako ya Sabato yako. Haleluya. Ona gisi wa ajabu, ona gisi neno lako ni liko wazi. Haleluya. Oh, tunakushukuru kwa ajili ya Roho wako aliyetoa neno, aliyevuvia neno na aliyeweza kutupatia kuliishi, analifanya kuwa hai na kulifunua.
Der es uns offenbart, gemeinsam mit uns.
Tubariki sote pamoja na uwe pamoja na sisi sote katika jina la Yesu. Amina.